Kuna makundi mawili ya wanafunzi, lakini makundi haya yote yanajiuliza swali moja la msingi. Je, ninapokwenda kuomba visa ninatakiwa niwe na bank statement au la hasha? Kuna watu ambao wamepata udhamini wa elimu ya juu kusoma ughaibuni, yani fully funded scholarships. Je, watu hawa nao wanatakiwa kuwa na document kutoka benki kuonesha kwamba wana hela katika benki ili kuweza kupata visa ya wanafunzi kwenda kusoma ughaibuni? Hii ni tofauti na mtu anayekwenda kujisomesha. Mtu anakwenda kujisomesha lazima approve kwamba ana uwezo wa kulipa ada na gharama za kuishi katika mji au jimbo unalokwenda kusoma katika nchi husika. Maana yake ni kwamba gharama hizo anazikava nani? Ni kama ni wewe, na source ya funding yako umeitoa wapi? Na kama ni mzazi, na source ya funding yake ameitoa wapi? Inabidi aonyeshe bank statement yake na kusema kama anafanya kazi, kama anafanya biashara na vitu kadha wa kadha. Lakini sasa kama unapewa udhamini wa 100%, barua ya scholarship, barua ya udhamini itaandika inadhamini kitu gani. Kama ni 100%, ikisema kwamba tunamlipia huyu mtu gharama ya ada, tunamlipia huyu mtu gharama ya chakula na malazi, maana yake ni kwamba huhitaji kuwa na bank statement yoyote ile pale, kwa sababu kubwa ya kuwa na bank statement ni kuonesha nani anakava zile gharama. Tayari chuo kimekwambia, tayari institution ambayo inakulipia vile vitu imekwambia. Maana yake ni kwamba huhitaji tena kuwa na bank statement unless ni kwamba umepewa fully funded scholarship, lakini unataka kwenda na mke wako, unataka kwenda na mme wako, unataka kwenda na mtoto wako, watakwambia sasa hii scholarship inakucover wewe. Ukitaka kuongeza kuja kuwa na mke au kuja kuwa na mtoto, watakwambia ongeza kiasi fulani cha fedha ambacho hakijawa calculated katika ile funding, ndio uonyeshe bank statement yake. Lakini kama uko wewe, kama wewe ni single unaenda, au hata uko married unaenda wewe kama wewe, huhitaji kuwa na bank statement ile pale. Mimi mwenyewe nilisha kupewa visa mara mbili ya Marekani na sikuhitaji kuwa na bank statement. Nilivyokwenda kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kupitia udhamini wa Fulbright ambao ni serikali yenyewe ya Marekani. Nilionyesha barua kwamba nimepewa full grant ya Fulbright ambao ni ya Department of State. Nilivyokwenda kufanya masters ya Peace and Justice Studies katika chuo cha San Diego, nilikuwa na barua mbili, moja kutoka katika chuo ambacho chuo kilinilipia gharama ya ada, alafu kuna outside institution Rotary International ikanilipia cost of living. Kwa nikaonyesha zile barua kwamba imecover kila kitu, hivi sihitaji kulipa chochote kile pale. Sasa basi kuna nafuu au kuna urahisi kwa mtu ambaye mwenye fully funded scholarship kupata visa tofauti na mtu ambaye anakwenda kama self financing, mtu anakwenda kujilipia. Kwa sababu mtu kwenda kujilipia, sawa unasema ananilipia baba yangu, sawa ananilipia mjomba wangu, lakini swali ni kwamba je, mjomba wako huyo anakupenda wewe kuliko watoto wake? Mbona watoto wake hajawapeleka kusoma Uingereza, anakupeleka wewe? Mbona wewe mjomba wako au shangazi yako anakupeleka kusoma Marekani, wakati watoto wake wanasoma Kantalamba, shule za ajabu ajabu? Kwa ni vitu ambavyo ni genuine questions wewe kuprove, au kwamba kwa nini unaenda kusoma kozi ambayo ni ya kawaida, political science, sociology, kulipia dola 40,000 katika chuo fulani, wakati nchini kwako tayari hiyo kozi ni kozi ya kawaida, unaweza kusoma katika nchi yako. Lakini kwa na scholarship una justification kwamba nimelipiwa. Kwa hiyo itaondoa ile kwamba kwa nini ndugu yako anaspendi milioni hizo zote kwa niaba yako kwenda kusoma nje. Utasema no, mimi ninaenda kusoma kule kwa sababu nina fully funded scholarship toka UCLA, toka University of Chicago, toka Massachusetts Institute of Technology MIT, toka Stanford, toka sijui chuo gani. Utakuwa na option na utakuwa na justification kwa nini unaenda kusoma katika kile chuo na ile program na nani amekulipia. Kwa hiyo huwa nawashauri watu wengi, apply for fully funded scholarships kwanza kama una vigezo, ila kama hauna, ukienda kujilipia, tafuta affordable universities ili uoneshe kwamba ni gharama nafuu tofauti na vyuo vyenye gharama kubwa zaidi.